Bana, ni kwa mara nyingine tena ndani ya SOKATREND tumekutana na Mwalimu Yanga. Leo nataka nizungumze naye baada ya ushindi mnono ambao Yanga ameupata dhidi ya Polisi Tanzania. Mwalimu, mambo vipi bwana?
Mambo ni mazuri kama kawaida, umeona leo tumevaa jezi nyeusi, jezi ya dharura. Yaani ukiona jezi nyeusi ujue maana yake huyo mtu ni mbishi, ni jeuri. Mwenye hela amefanya ubishi. Alitukana alituziaki. Alitusema sisi ni wembamba, yeye ni mnene. Tukamuonesha kati ya sisi nani mwembamba nani mnene. Ndio lile pira. Pira Mwamposa pasi upako ndo leo dadake. Pira kuna muda fulani nilikuwa naangalia ile Yanga akasema mama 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 kwa kama wanaitania na Argentina. Tungekuwa kombe la dunia Yanga na Argentina, ili kombe la dunia ingekuja Tanzania. Kuna muda mimi nakwambia kweli, kuna muda fulani zipigwa pasi hivi kama trilioni 61 jamaa bila kugusa.
Acha masiala.
Mpaka pasi trilioni 61 nilikuwa na account mwenyewe. Moja mpaka trilioni 61. Nikasema hii Yanga hii mzee baba ingekuwa kombe la dunia mapema hata waziri asingehangaika mzee baba. Si mambo ya kwenda Katari, si mambo ya kombe la dunia mwaka gani, hapana. Chukua Yanga hii kapeleke pale. Kuna muda fulani nilikuwa namwangalia kocha. Kocha leo nimeona kama alikuwa amefumba macho hivi. Akamwambia wewe goalkeeper chukua jezi. Kazi yako ni moja, anza mipira kaida. Hajamtaja jina hapo. Chukua jezi. Namba 2 akamwambia wewe namba 2, hakikisha unamwaga maji kama meneja Dawasco unazoa mwenyewe. Chukua hiyo jezi. Anajijua mwenyewe namba 2. Wewe namba 3 mzee baba chukua. Wewe kama ulimbo, hakikisha mpira unaanza kidogo kwa Dickson Job, chukua hiyo. Baadaye akamwambia wewe kiboko mbisho chukua. Hakikisha unaenda juu unaanzisha pasi. Hiyo ndio Dickson Job. Akamwambia wewe bwana wewe MVP, hajamtaja jina hapo. Hajajulikana kama Ivory Coast au Bongo. Chukua jezi kafanye kazi. Ndio yani kilibanga la Kasrumu. Akamwambia wewe ndio dokta unatibu kwa lala au kuchunusi kwa swende mpaka ukimwi. Chukua jezi. Yeye mwenyewe anajijua tu. Aucho akavaa jezi. Akamwambia basi achukua wewe Ferrari unakimbia kama upepo unatisha kama njaa. Tuisila Kisinda akavaa jezi kwa dadake. Akamwambia wewe Iniesta wa Bongo, wewe ndio umebarikiwa kuliko watu wote duniani. Chukua hapo. Kaeka udambudambu, weka grisi, weka pale mzee baba. Badilika kama kinyonga. Ndio ule shua boy akacheza namba 8 leo kwa dadake. Akamwambia wewe Pele, chukua jezi mwenyewe tu akaenda mzee. Akamwambia wewe bwana mzee baba Aziz Ki, mguu wa kushoto pesa, mguu wa kulia dhahabu. Chukua jezi. Wewe bwana Yesu wa Kongo, chukua jezi. Brother, kocha hajamwambia nani wala nani. Ndio lile pira limepigwa. Pira limepigwa mwanangu, pira kubwa mno.
Ukiangalia kwa mpira huu ambao Yanga wanazidi kucheza, unaiona wapi Yanga sasa kwenye mwishoni mwa msimu, lakini pia hata kwa michuano ya kimataifa?
So mwishoni wa msimu sisi target yetu makombe matano. Ngao jamii tushachukua, ligi kuu tujadili tushachukua. Tutasubiri FA, Mapinduzi na kombe la shirikisho kimataifa. Tutachukua. Kwa sababu hii Yanga mimi naona waenda kucheza finali na Pyramid. Yule Pyramid atakuja uwanja hapa wa Lupaso. Hii kofia uwanja wetu ambao tunaupenda. Tutampiga goli zake mbili. Kule klabu bingwa anajulikana tu bingwa. Atakuwa na Mamelodi. Tutakutana Super Cup, tutamdunda goli 2-1, tutaleta hapa kombe. Kwa Mama Samia kimpendeza, aandae makumbusho rasmi la kombe la Yanga, kombe la shirikisho pamoja na kombe la Super Cup. Tutachukua tutamletea. Yanga hii ni kubwa mno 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 mno. Blaza, tumeongoza katika transfer market, yani duniani katika usajili, katika leo tukataja sana. Hakuna cha Mazembe, hakuna cha Simba, hakuna cha Vipers, hamna. Timu ambayo iko juu ni Yanga, hizo timu chipukizi za Simba, sijui Mazembe ndo wanafuata pale chini. Yani sisi tuko vizuri mno. Yani mashabiki wa Yanga wanalaa mno.
Hivi kwa unavyoiona Yanga hii, unahisi kwenye dirisha hili la usajili ambalo limefunguliwa waongeze wapi?
Amna, engineer anapenda sifa tu. Kama Yanga inapiga pila mpira yote, pila mchaka mchaka, sio pila Sekobili, pila Mwamposa. Kuna muda fulani ukaona pila PhD, mipasi midigrii, umeona tu. Engineer anataka sifa, kuna mchezaji mkubwa mno. Kuna mbakati mwapiga Simba hiyo, yani hata amini. Bonge la mbakati hii yani la shingo hiyo. Kuna mchezaji Simba wanamtaka, tumepindua mwezi na tumemchukua mchezaji mkubwa mno.
Mchezaji gani huyo?
Tarehe 25 blaza ni sikukuu. Yani tarehe 25 nakwambia hivi, chukua akiba tarehe 25.
Yupi huyo?
Dunia itasimama, Christmas nini Pasaka Christmas itasimama Christmas, dunia itasimama mzee baba. Yaani hata Box Day mashabiki wa Simba hatafungua. Huyu mchezaji tunapiga mbakati, mchezaji kwa namrudia usiku na mchana, tumemchukua juu kwa juu.
Mazoki nini?
Ah, soma Nzoki. Hiyo ni surprise.
Nixon
Niwaambie mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga, relax.
au Bobo?
Engineer kanionyesha mchezaji mkubwa mno. Engineer hawezi kwenda Katari kwenda kuzurura bwana. Engineer ana akili sana. Yaani amenifurahisha mno. Yaani wagonjwa.
Kacheza kombe la dunia.
Huyo mchezaji mkubwa mno. Wewe mtafute. Mimi nakwambia nitafute tarehe 25. Mimi nakwambia engineer, engineer ndo pala. Wagonjwa wote watapona tarehe 25. Au utasikia mgonjwa, utasikia kijana ana ajira, hata mtu mwenye njaa. Wakimuona mchezaji tambulisho, mchezaji mkubwa mno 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 mno. Na mimi nachokwambia.
Lakini watani zako pia nao kuna mchezaji mkubwa mno ambaye anasemwa semwa sana sasa hivi, kama muda wanakuambia wenyewe yupo mjini hapa tayari ameshafika, bado kutambulishwa.
Ndugu zangu wanalimbaya, ndugu zangu mbona hujaniambia juzi wameenda na daladala mpaka Mwanza afu na Mgunda na kusanya nauli. Yaani unajua kuna muda mwingine nikifikiria wa mtani wana shida gani? Wanasema wana bilioni 26, wana bilioni 20, wana pesa za Azamu, sio wana pesa za nini. Lakini ndo mchezaji wanamleta Akpani, mchezaji anamleta Abubu Kiombo. Mnielewa? Na nyinyi waandishi mtusaidie. Kuna muda fulani mnaweza mkaua watu bila sababu, kwa sababu mnawaaminisha anakuja sio Miquissone. Msimu uliopita mmesema Manzoki anakuja, Adebayo anakuja, Azia anakuja, Bobosi anakuja, hajaja hata mmoja. Ukasikia watu wamekufa mtaani huko baada ya kudanga. Na msimu huu tena mnataka muwadanganye. Waambieni ukweli, hawana pesa, hawana bilioni 20, hawana bilioni 26, hawana chochote. Timu ingekuwa na pesa brother, wasingeenda Mwanza na daladala brother. Inafika hatua mtu na kitambi chake anakusanya nauli. Yaani Mgunda kusanya nauli kweli. Alafu nasema wana pesa, hawa hawana pesa na hata sajili chochote. Kinachotokea, mimi nakwambia hawana pesa, hata sajili. Kinachotokea ni kwenda kupasuka. Kwa sababu kuna viongozi wanaaminishwa wanataka kuingia katika uongozi ambao mashabiki hawataki. Wewe unamjua mzee baba alining'inia kula anamtaka. Mkaburu tena mtaka awe rais. Unajua vitu vingine unasema hawa majamaa wako serious. Kwa nini seko ni ile ile tu, viongozi wengine hamna mpaka wale wale? Ndio ile ninachokwambia. Simba hawana hata hela brother. Hawana hata hela. Kuna mchezaji mmoja mimi nimesoma naye. Wewe unafahamu. Tuna grupu moja hapa la shule. Kuna mtu amefiwa na babake. Mpaka leo nimesoma naye.
Mchezaji wa Simba huyo.
Wewe mtafute.
Amefiwa na nani?
Sasa mchezaji wa Simba. Kuna mchezaji wa Simba mimi nimesoma naye darasa hili la kwanza mpaka la saba. Wewe mtafute. Huyo mchezaji kuna grupu hapa la shule. Kuna mwanafunzi amefiwa na babake. Kuna nataka tuchangie. Mchezaji anakuambia mpaka tarehe 16 hajapewa mshahara.
Wa Simba.
Baza. Basi kuna mambo ya ovyo. Wewe magari yako pale pale Temeke pale, magari yao ya TBL. Magari ya TBL ya msimu uliopita yale. Yako pale Temeke pale. Ruangwa lingine nenda Mtwara. Ona pesa brother, ona pesa. Ni hawana pesa. Kitu ambacho anatakiwa kifanya hiki. Baba ashaondoka, si ndio? Wahakikishe na Mo anaondoka ili timu iwe salama. Ili watu wenye pesa zao waje. Kuna mtu anaitwa Pochinene. Pochinene anataka kununua Simba muda wote. Kuna mtu anaitwa Asumani yuko Marekani anataka kununua Simba muda wote. Kuna mtu anaitwa Hans King Mayele yuko kwa Marekani anataka kununua Simba muda wote. Hataki kabisa, anataka kununua muda wote. Kuna mtu wewe unamjua yeye anaitwa nani? Anaitwa nani? Kiza Pambakalo wa Bungo wewe pale. Anataka kununua Simba muda wote. Kuna mtu anaitwa Mchekenje Moshiba pale ana miela mpaka anamwagika. Anataka kununua Simba. Mfukuzeni Mo watu waje.
Ah, mwalimu.
Mimi nakwambia kweli, mfukuze Mo afu watu waje, nimekwambia.
Wanakuambia Yanga moyo mazuri, mnataka Mo akiondoke mradi wenzenu aliye bakuli watembeze bakuli mtaani.
Kwani Mo sasa hivi hayupo yupo? Mo yupo yupo. Mo yupo Simba mechi 6 mfululizo hajanifunga. Mo yupo Simba hana ngao jamii, hawana ligi kuu, hawana FA. Mo yupo wamemleta mzungu. Mo yupo wamemleta Victor Pan. Mo yupo wamemleta Bibi Kiombo. Mo yupo wamemleta Kiungo Bamia anaitwa Okwa kutoka Nigeria. Mo yupo wamemleta Okra. Mo yupo hawana basi. Mo yupo timu na Kabuguluni. Wewe unasema Mo ndo nani? Mo ni nani? Mo kwa Yanga. Wewe Garibu unamjua Garibu? Garibu ana pesa, ukiziamua kuzipanga hapa zinafika mpaka mbinguni kwa Mungu.
Bana mwalimu, shukrani.
Asante sana.